Anaangalia fanya nini? Mtoto, watoto nakwambia wanalalamika. Jamani, msaidie dada yangu. Kuna dada yangu jamani ndani anisaidie. Nani jamani anisaidie? Moto ndio unazidi kuwaka. Inabidi nitumie nguvu zangu. Inabidi nitumie kipaji changu kwa ajili ya kuwanusuru hawa. Na bibi nilimwahidi kwamba nitatumia akili zangu, kipaji changu na nguvu nilizokuwa nazo. Pale kaona maski ile. Ona. Kuna muda mwingine kaigeuza ile koti ndani nje nje ndani. Kaichukua ile maski kaivaa kwenye sura. Anaingia sasa. Inabidi atumie kipaji chake kutoka kwa Jadu. Naye alisaidie. Yoma anakuja huyu. Mzee wa kupapa. Mzee wa kujeja. Huyo. Tulia mtoto. Kamlusha. Nini wewe unalia pio kitu gani? Wapi huko? Wapi? Umeokoka hujaokoka? Watoto mkumbatie, mnikumbatie. Tunaruka. Kaporomoka nao. Bwana we. Wewe unafanya fanyaje mambo haya? Jamani muoneni huyu. Huyu ametokea wapi? Mama, baba. Watu wanachukua picha. Ndani kule mtoto wetu. Ndani kule mtoto wangu, kamsaidia baba, nakuomba baba. Nakuomba. Moto mwingi. Akaangalia bwana nipita hapa. Nitaungua. Mungu anasema ajaribiwe. Nipita wapi sasa? Njia zipo. Huyo anapaa kwenye kamba jamani. Mtume, mama we. Twele ndani. Ah! We bwana we. Msaidie. Mtoto wenyewe yuko wapi anaomba msaada? Mtoto anakwambia amejibanza kule moto mwingi. Msaidie. Ngoja. Ngoja nije bwana mdogo. Hii ndio kazi yangu kusaidia watu. Anapaa. Ameruka. Moto mwingi kweli kweli. Msaada. Eh? Anjo. Mtoto anaogopa. Njoo wewe. Kwani wewe nani? Mimi naitwa Krish. Mimi ni rafiki yako. Anjo. Njoo mimi Krish rafiki yako. Njoo wewe mtoto. Mtoto alikuwa hajiamini. Amwambia anaitwa Krish. Ni rafiki yake. Sehemu ya kwanza haina la ziada. Jiandae kuangalia sehemu ya pili. Mashine hii hapa bara.